Roho Mtakatifu. Mungu anaachilia Roho Mtakatifu. Unajua majibu yote yanayokwenda kwa mtu wa Mungu yanabebwa na Roho Mtakatifu. Ndio hiyo Mungu anasema, je, Baba wa mbinguni hatazidi kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao, ili Roho Mtakatifu abebe mahitaji ya majibu yako ayarete mpaka kwako. Ni namna unavyomlilia Mungu. Yesu asifiwe. Sijui hapo wangapi wamepokea kitu? Umepokea kitu? Umepokea kitu? Nakumbuka wakati tunaanza kanisa, kila siku ya Ijumaa na Jumamosi mara nyingi tulikuwa tunakaa pangoni, tunaomboleza. Kanisa walikuwa washirika wachache kama hawa tu ndio walikuwa washirika. Mungu kwenye maombi yale, Mungu akasema, akamfunulia mmoja wetu tuliyekuwa tunaomba naye, akamwambia hivi, kama mtashinda wale wanaosababisha ajali pale darajani, kama mtaomba maombi mkawashinda hao, basi mtapata neema na kibali kikubwa katika kazi hii. Bwana asifiwe sana. Akatuambia, alivyotuambia, tuliomba sana, tuliomba sana, tuliomba sana Mungu. Na matokeo baada ya pale ulikuja uamsho ambao si wa kawaida kanisani. Yaani watu walikuwa wanapata miujiza ya aina mbalimbali, uponyaji wa aina mbalimbali. Mtu akiokoka harudi nyuma, mtu akiokoka nasimama, watu wakawa wanasonga mbele, wanafanya vizuri. Bwana asifiwe sana. Lakini siri ni maombi, siri ni maombi, siri ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na kama mtu wa Mungu unahitaji jambo lolote Mungu akufanyie, hakuna sababu ya kubabaika. Ni cha msingi kwanza wewe uwe mwaminifu katika maagizo ya Mungu. Sawa, uwe mwaminifu kwenye masuala ya ibada. Unajua nilisema kwamba twende nyumbani lakini turudi jioni. Takuwa naeleza vilivyomsaidia Elia pamoja na kina Shadrach, kina Meshach, kina Abednego. Wakaacha kuabudu sanamu, wakafunga mvua zisinyeshe. Ni uaminifu kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kila mmoja tengeneza mazingira ya uaminifu kwa Mungu na kuambia Mungu atatengeneza majibu ya haki juu yako. Lakini katika Matendo ya Mitume 1 mstari wa 14, Matendo ya Mitume 1 mstari wa 14.
Matendo 1:14 inasema hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake.
Amen. Yesu asifiwe. Umesoma mstari huu vizuri. Haya, twende wote pamoja. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali, pamoja nao wanawake, Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni muhimu.
Kwa kila anayemwamini Yesu kudumu katika kusali. Mungu asikudai ibada, kwamba kuna ibada ambayo hujahudhuria. Hiyo ni njia ya kipekee ambayo inakutengenezea kibali mbele za Mungu. Ikiwa ni mtu unayedumu, wakati wa kujaribiwa kwako kunakuwa na milango ya kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile namna unavyodumu unatengeneza njia salama katika maisha yako. Lakini unapokosa kudumu katika ibada na namna ya kusali, unaruhusu mianya mingi juu ya maisha yako ambayo shetani atakugusagusa, atakugusagusa. Na shetani kwa sababu amepata mianya, utakosa nguvu ya ushindi katika siku za maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu anasema na sisi katika ibada. Katika ibada Mungu anasema na sisi. Sasa ni muhimu kudumu katika kusali. Haleluya. Nasema haleluya. Wewe unadumu. Unadumu, huabudu kwa mabaka mabaka. Eti mpaka mama yake Yesu hakusema huyu ni mtoto wangu, lakini alithamini, alijali kwamba hapa ndio penye uhai. Kwa hiyo lazima kudumu. Mnanisikia wa baba? Na Elia unalisoma andiko hilo vizuri. Eti Elia unalisoma vizuri. Kudumu ni muhimu. Hiyo ni kanuni inayofanya upate utetezi, ujulikane, utambuliwe. Saa ya kujaribiwa upate milango ya kutokea. Lakini kama una deni la kumwabudu Mungu, saa ya kujaribiwa unaweza ukakosa mlango wa kutokea, ukakosa ushindi. Kwa hiyo kina Shadrach, kina Meshach, kina Abednego, hili liliwasaidia. Hata mfalme alipoweka vitisho, wao wakasema haiwezekani, tutaendelea kumwabudu Mungu wetu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuweza kutishwa. Na leo mtu aliyesamehewa dhambi, ambaye anajua gharama ambazo Yesu amezifanya kwa ajili yake, hata kama na kazi inayomzuia kuhudhuria ibada, anaomba kibali, ruhusa kwa bosi, nahitaji kwenda kumwabudu Mungu aliyenitoa pepo, Mungu aliyeniponya, Mungu aliyenisamehe, Mungu ambaye ameniokoa. Ninahitaji la kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima, kama ni mtu uliyesamehewa dhambi, lazima hapo ujali, lazima hapo ujali, lazima hapo uthamini bila kuambiwa na mtu. Ndio maana sisi wala hatuna hata kengele inayosema kwamba saa ya kuabudu imefika. Sasa jamani, saa ya kuabudu imefika. Ni kwa sababu mafundisho yetu ya kiroho yanamuweka huru kila anayeamini, kila anayeamini, kwa sababu ni ukweli ulio wazi, ni ukweli usiofichika. Amen. Hebu mwangalie jirani yako, muulize, unamuelewa mchungaji?
Unamwonaje? Ana namna ya kuelewa? Maana sitaki nipoteze muda. Lengo la mwalimu anataka wanafunzi wafanikiwe, wafaulu. Sasa usiposhika, naweza nikawa natoka jasho, nafikiri yanaenda, kumbe wewe hayaingii. Na kama hayaingii, tengeneza mazingira ya kufanya yaingie, kwa sababu hatukosi kuzijua hila za shetani. Ni vizuri unamwambia mchungaji, mimi kila unapohubiri mimi huwa sikuelewi kabisa. Inawezekana kunakuwa na nguvu inayozuia usisikie vizuri na usielewe kusudi la kimungu. Sunaona tulikuwa wangapi asubuhi? Angalia wote. Ina maana wote ng'ombe zao zimezama kwenye shimo. Jamani, wote ng'ombe zao zimezama kwenye shimo kweli? Hata ng'ombe kizama, si unamwambia mchungaji, ng'ombe yangu imezama. Unaenda kuitoa ng'ombe bila kumwambia mchungaji? Eti Mama Madu, unaenda kuitoa ng'ombe bila kumwambia mchungaji? Kama ni mshirika mpendwa kwa mchungaji kabisa, si unamwambia baba, yani ng'ombe yangu leo imezama, sasa naenda kuitoa, sintakuwepo kwenye ibada. Mchungaji anasema, mwanangu, Mungu akusaidie na nguvu za ziada ukamtoe huyo ng'ombe, maana ni baraka katika nyumba ya Mungu. Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Sijui kama ufunuo huu umeupokea. Kama umeupokea, mshangilie Yesu, mshangilie Yesu, mshangilie Yesu, mshangilie Yesu. Maana ndivyo walivyoishi mashujaa wa imani waliotutangulia, na sisi tunatakiwa tujifunze ili tuwe mashujaa wa imani katika siku za maisha yetu. Lakini maombi ndani ya maisha ya mwamini yanasababisha kuwa na nguvu, kuwa na nguvu katika huduma. Yaani mwamini unapokuwa muombaji, basi huduma yako inakuwa na nguvu, inakuwa na nguvu za kimungu, unakuwa na nguvu za kumiliki, unakuwa na nguvu za kutawala, unakuwa na nguvu za kutenda. Maombi, maombi, maombi. Jamani, tuombe. Nasema tuombe. Kama ulikuwa unapuuza, kama ulikuwa unadharau, tunatakiwa kumlilia Mungu. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8.
Matendo 1:8 imeandikwa, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Nisikilize. Habari ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu huwezi ukapokea kama huombi. Mimi kwa uzoefu nimefuatilia mtu yoyote ambaye saa ya kuruhusu roho ya maombi ili aombe kwa nguvu, yeye anakuwa hivi, na kuambia hawezi kupata matokeo ya kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Hii ndio sababu Wapentekoste tunajulikana. Wapentekoste ni wapiga kelele, wapiga kelele, na saa ya kupiga kelele ikifika hakuna anayeweza kukuzuia. Unasema Baba, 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 Usiniache nitangulie kwa uweza mkuu. Sasa kadri unavyofungua kinywa ndivyo Roho Mtakatifu anapata nafasi, anapata nafasi. Mwisho unajikuta ni mtu mwenye ujasiri, ni mtu mwenye nguvu nyingi, ni mtu usiyevunjwa moyo, ni mtu usiyekatishwa tamaa, ni mtu mvumilivu, ni mtu mwenye msimamo, ni mtu mwenye moyo wa kujituma, ni mtu unayeenda, maana unazo nguvu zinazozaliwa na mamlaka ya maombi. Mtu mwingine anasema mume wangu amenikataza kwenda kanisani. Huyu hana nguvu, huyu hana nguvu. Lakini ukiwa na nguvu, nguvu zinambadilisha mpaka mume wako. Maana andiko linasema yule asiyeamini hutakaswa katika yule naye amini. Ni uwezo wa kung'ang'ana na maombi, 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 maombi. Lazima yawe na matokeo. Sikiliza nikwambie, Yesu asifiwe. Yaani mume wako hata kama ni mpagani wa namna gani, kuna siku moja tabanwa tu kichomi, na hiyo siku ya kubanwa kichomi ndiyo siku ya kuwasilisha nguvu za Mungu. Anasema lakini mke wangu kwa kweli una kitu cha ziada kabisa. Yaani nilikuwa nimebanwa vibaya, lakini ulivyoweka mkono tu kwa jina la Yesu, nikasikia kama mvua imenyesha. Hey, nimepona. Aise, Mungu wako ni mzuri. Bwana asifiwe sana. Akitaka kusafiri anasema mke wangu niombe. Wewe kesho atakuzuia usiende kanisani, lakini ukiwa regerege haoni matokeo, ni mdanganyifu, ataona unapoteza muda kwenda kanisani, maana hakuna unachoenda kufanya. Lakini akiona dalili za Roho Mtakatifu, jinsi mvua inavyonyesha, baraka, hekima, ujuzi, maarifa, mwanaume mpaka anaharibika akili, mwanaume mpaka anaharibika akili. Hata yuko kazini anasema sijui mke wangu leo anasema neno gani, maana analiamini neno lako kuliko kitu kingine, mpaka unamufikisha katika ufalme wa Mungu. Nguvu, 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 nguvu. Ni muhimu pokee, ni muhimu pokee, ni muhimu pokee, ni muhimu.